Sisi tuliongea hayo maneno, sio sisi tuliongea, ni nyinyi wenyewe ndio mlianza kuongea hiyo maneno. Gavana wa Machakos, mimi nakwambia ni nyinyi wenyewe ndio mliongea hiyo maneno, sio sisi, sio sisi, sio sisi. Mimi nakwambia sio sisi tuliongea hiyo maneno. Hiyo maneno nyinyi ndio mnafurutwa kama mchanga, mnafurutwa kama ugali, mnafurutwa kama vitu zingine ambaye hatuelewi. Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua mwenyewe alisimama akaongea akatuambia ya kwamba watu wa Ukambani wote wamefurutwa, wameenda upande ya Gema. Kwa hivyo sisi tukawahesabu pande ya Gema, ndio maana tukasema oh, ndio maana tukasema nyinyi ni watu wa ukabila, kwa sababu already tulijua nyinyi ni watu wa ukabila. Kwa nini mjamaa alimbichiwa na nyinyi mnafuata mambo yake? Ndio tukasema, tukapiga hesabu, tukawaambia nyinyi ni watu wa ukabila. Gavana wa Machakos, nilikuwa nataka nikwambie hivi majuzi, nimeona ukianza kulalamika, ukianza kutuambia eti jamii zingine wameanza kusema ati nyinyi ni watu wa ukabila. Hiyo ni ukweli kabisa. Kwa nini mnafuata mambo ya Rigathi Gachagua? Mtu alimbichiwa, mtu hana chochote, ndio mnafuata nyinyi kama community. Badala mungeingia kwa serikali mulete kitu kidogo, mkakataa kabisa, mkaanza kusema William Kipchirchir Samoei Ruto ni mbaya. Kwa hivyo wacha kuleni hiyo jeuri yenu, wewe gavana wa Machakos. Kwanza wewe gavana wa Machakos, sisi tunakuuliza kama Wakenya, zile pesa uliiba za Machakos County ukaenda kupatikana nazo United Kingdom, uchague ongea hiyo maneno. Tunataka tukuambie, rudishia watu wa Machakos County pesa zao. Wewe gavana wa Machakos, tunakuambia hiyo maneno unatoa katika mdomo yako ndiye nakuweka mahali papaya, na sisi tunakujua wewe ni mwizi, unaiba pesa za Machakos, unaenda kuwekea watu wako huko United Kingdom. Unafikiria sisi hatujui, lakini sisi tunakujua. Kwa hivyo usianze kusimama kwa mitandao uanze kusema kabila zingine ndio wameanza kusema ati nyinyi ni watu wa ukabila. Nyinyi wenyewe ndio mnajiuza. Nyinyi wenyewe ndio mnajiuza, nyinyi wenyewe ndio mnajiuza viongozi kutoka Ukambani. Badala mungeweka viongozi wote kutoka Ukambani, muende State House na nyinyi mkuje kujengewa barabara. Kazi yenu ni kufuata mtu ambaye ni kama pepo. Nyinyi endelea kufuata, mtakuja kushangaa ifikapo 2027 muende kuelezea watu wenu nyinyi mumefanya kazi gani isipokuwa si mambo ya wizi. Nyinyi endelea kuiba pesa za kaunti kabisa, endelea kuiba pesa za kaunti kabisa. Uliiba pesa za Machakos County, unafikiria sisi hatujui na tunakujua. Sasa hiyo unaanza kusema hey, watu wa Ukambani we, watu wa Ukambani wako nini? Tunaambiwa sisi ni watu wa ukabila. Ndio, hiyo ni ukweli kabisa mama, mimi nakuambia na ujiheshimu. Mimi nilikuwa nataka nikuambie wewe mwizi, wewe mwizi, wewe mwizi wa Machakos County, wewe unaiba pesa, unaulizwa, unaanza kutuambia eti zimeenda kujenga hospitali huko United Kingdom. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wa Machakos County wapande ndege Jomo Kenyatta International Airport waende United Kingdom kutibiwa. Badala ungetafuta samba hata kama ni Mavoko, ingine utafute Kathiani ujenge hospitali, watu wajifurute. Sasa watu wa pikipiki watapanda pikipiki waenda mpaka United Kingdom waende kutibiwa huko. Mama, hiyo swali ndio tunakuuliza. Tunakuuliza sisi kama Wakenya. Kwa hivyo usisimame kwa mitandao uanze kutuambia ati o ati o ati iko namna hii, ati sisi tumeambiwa hivi. Mtaambiwa na mtaendelea kuambiwa. Sehemu zingine zinapata bonus ya majani chai, sehemu zingine zinapata bonus ya kahawa, sehemu zingine zinapata bonus ya sukari, lakini nyinyi tukasema hiyo mchanga yenu pia na nyinyi mwanze kupata bonus ya mchanga na pia maembe iko na nyinyi mwanze kupata bonus ya maembe kama sehemu zingine, na nyinyi mjivunie kama Wakenya, lakini mumejitenga, mumejitenga, mumejitenga kabisa. Mama Wavinya Ndeti, unasimama unaanza kutupigia mdomo. Mi nakuambia sisi hatukuonangi, sisi tukikuangalia tunakuona wewe ni mwizi wa Machakos County, umeiba pesa, umeenda kufichia watoto wako huko United Kingdom. Ni nini sasa unatuambia? Ngoja sisi wanachungwa tuko ndani ya serikali na Mheshimiwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto tutamlinda kama mayai, tutamlinda kama mayai. Mama, unasikiaje? Unasikiaje sasa Wavinya Ndeti, unasikiaje sisi tukiwa ndani? Sisi twafurahi na sisi twashangilia. Nyinyi kaeni na hiyo Wiper yenu hivi.